Nyago Beberu, mambo vipi?
Mbuzi toto la lembe, tuna mbuzi ya kike leo.
Unajisikiaje? Leo tuna mbuzi ya kike au sio?
Yes babu.
Nasikia sasa hivi Alobo Vibe itahusika na gharama za poda.
Asante blaza, unajua nini, nitashukuru sana kwa sababu nyinyi ni familia.
Alright.
Yes.
Mimi nimependa sana outfit kana mama, imegharimu bei gani?
Fiti nguo ni kawaida. Uliza kiatu babu.
Kiato baba, chini, zingatia chini.
Babu sasa hivi ni kuzingatia chini blaza.
Au sio?
Nataka niwatofautishe watu wao wanaelewa.
Alright.
Eh.
Chini imekosti shilingi ngapi?
200,000 hiyo dadi ni nguo ya mzazi mmoja ambaye anataka kutoka. Ile nguo ambayo wanajivunia wao ndio kiatu cha mke wangu blaza.
Alright.
Naamini.
Naamini kwamba tunakwenda kumpata mbuzi wa kike kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuna muuni mmoja aliniambia kwamba inabidi sasa tulipize kisasi kupitia huyu mtoto. Unalipi la kumwambia?
Hawezi blaza.
Hawezi.
Anaweza na hawezi.
Mazingira gani unazingatia kwamba mtoto wetu aje kuwa salama?
Ni mtoto wa mbuzi babu. Kwanza atakuwa na kiburi sana. Babake si mbuzi. Lazima naye awe analinga babu.
Alright.
Yes.
Kuna zile wanasema kwamba vile wewe ulivyokuwa unaishi na matokeo yale ambayo unatarajia wewe uliokuwa unafanya. Kwa namna moja, kwa Kiswahili chepesi kwamba malipo yote huwa ni hapa hapa duniani. Vipi kuhusiana na wewe ambaye ulikuwa ukitembeza fimbo kubwa sana kwa watoto wa kike? Vipi kwa mtoto wako wewe utaikingaje hiyo fimbo?
Na ndio maana nilikuwa namuomba Mungu siku zote blaza, nisizae mtoto wa kike, lakini ndio hivyo. Kwa sababu kuna maumivu babu. Kuna maumivu sana atatufuata hapo mbele, lakini tutavumilia hivyo hivyo.
Kwa hiyo umejiandaa kwa maumivu.
Yes babu, lakini kwa sababu ni mwanangu.
Alright.
Atakuwa na kakidude ka mwanangu, mtoto wa mbuzi hawezi akashikwa kizembe.
Aweza akashindwa.
Yes.
Alright.
Yeah.
Labda hujaamua kuweka party kama tulivyozoea. Labda hii inatokana na nini?
Siishi kwa mazoea blaza, hata nyimbo zangu mwenyewe unavyozisikia huwaga sio za mazoea. Lazima nibadilike. Naamini lazima nibadilike. Lakini yule ambaye atakayejaji kwamba Nyago alikosa hela ndo anakosea blaza. Kwa sababu ukianza kuuliza gharama nguo, vitu nilivyofanya ni zaidi ya yote hiyo gharama ya sherehe blaza. Yes, kwa mtoto wangu. Naamini hata mama yake atakuwa anamsimulia. Yes.
Atahadisia kwa utofauti.
Yes, lakini kikubwa mimi nina majonzi. Nina majonzi, nafikiri mliposti matukio ya majonzi ya kwangu na ya mama yangu. Haikunipendeza mimi na familia yangu kufanya sherehe. Lakini isiwe sababu, ila nataka tu tuonyeshe kwamba mimi huwaga nabadilika na ni lazima mama naye angekuwepo ningebadilika, lakini kwa sababu nilikuwa na majonzi ya mama nimefanya hichi kidogo, lakini kingekuwa kikubwa zaidi ya hichi mama angekuwepo. Yes, hilo ndio limefanya mimi nifanye ya kawaida hivi. Lakini ni sio kwa kawaida kwa watu wa kawaida.
Naamini kwamba ingekuwa ni kufuru kubwa sana.
Yes, hii sio ya kawaida kwa watu wa kawaida. Yes. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kawaida utaona ni kubwa.
Okay.
Ukiwa mtu mkubwa kama mimi utasema, ah, Nyago mbona ametufanyia hichi? Yes.
Alright, sijamuona Dogo Zoo, sijaona timu kubwa sana ya Grand Music mahali hapa. Hii ni kwa nini?
Naamini wenyewe walikuwa wanaishi kwa kauli yangu. Mimi nitaka nifanye kitu changu mwenyewe, ni binafsi, ni familia yangu blaza. Yes.
Zaidi sana umependelea familia kwa mwanamke.
Si hapa sasa hivi leo nimeishi na familia sana, lakini kina Bobo ni familia, hauwezi Bobo hakosi sehemu yoyote kwa sababu ni familia.
Okay.
Ndio maana nimemuona hapa. Lakini Dogo Zuu ni yeye mwenyewe atakapojisikia, kama atakuja asipokuja ni yeye.
Wacha sisi tuache time maana mvua inatupiga mkono saa hizi.
Asante sana blaza, mimi nimeshukuru kwa sababu familia imekuwa na mimi tangia asubuhi mpaka muda mmevumilia kukaa na mimi hapa. Kwa hiyo niseme tu shukrani sana kwa sababu familia waga ni familia, kwenye majanga mtakuwepo, kwenye furaha mtakuwepo. Asanteni sana.
Asante sana.
Yes.
Much love kwa wale ambao uko pamoja nasi. Tulikuwa na Nyago Beberu Kenge ambaye ameweza kumpata mbuzi wa kike. So sina la ziada zaidi ya kusema kaa na sisi ili uendelee kupata party zote zinazoendelea mahali hapa. Niite Mr. 911. Bye bye.